Nalo ni tatizo. Pia kumekuwa na ongezeko la ajali mbalimbali, nayo imeendelea kuongeza vifo katika kipindi, na sio kwamba kwa ajili ya yale magonjwa ya kuambukiza. Pia kuna magonjwa mengine ya selimundu, kansa ya damu, watu wanao lakini hawajui. Hivyo niombe watu waweze kujua. Pia kuna sababu nyingine zinazosababisha zimeongezeka vifo kwa sasa hivi, navyo mauaji yasiyokuwa rasmi, mtu kumua mtoto, mtoto kumua babake, au maiti zimeokotwa zina watu. Hiyo nayo ni shida katika jamii yetu. Sasa baada ya kupita hapo, tuone kuna dalili ambazo pengine zitatusaidia, ila hatari ambazo unaweza kusema ukiona mtu anakosa usingizi zaidi ya wiki mbili mpaka mwezi, jamani, fika hospitalini ukapata kupimwa. Ukiona na maumivu makali ya kichwa na kizunguzungu, fika hospitalini ukapimwa. Ukiona unapata kiu mara kwa mara, sio kawaida, basi hauko salama, nenda hospitali ukapimwa. Ukiona unatoka na jasho nyingi hasa wakati wa usiku, si kawaida, fika hospitalini ukapate vipimo. Na ukiona umepata kidonda zaidi ya wiki moja mpaka mbili hakijapona, fika hospitalini, ni kiashiria kibaya. Na ukiona unaishiwa nguvu bila sababu hujafanya kazi, unalegea, fika hospitalini. Na ukiona unakosa taarifa ya chakula, ladha, kila kitu, fika hospitalini. Ganzi au kukosa nguvu upande mmoja wa mwili, fika hospitalini upate kipimo. Na kikohozi zaidi ya wiki mbili, usikae nacho kang'ang'ania kumeza tangawizi. Na kwa kina mama, ukiona ule mzunguko unakuwa unabadilika au ambao umefikia ukomo ukaanza tena upya, nayo ni kiashiria cha hatari. Hivyo vitu muhimu vya kufanya kama vifuatavyo: damu. Pili, kuwa na uzito unaojulikana. Uzito unaweza kuongezeka ghafla au ukashuka ghafla, lakini ujue uzito wako kabla ya kupata shida. Kujua kiasi cha shinikizo lako la damu ni kiasi gani, ili siku ikija kusema imepungua imeshuka, ujue imeshuka kwa kiasi gani, imepungua kwa kiasi gani. La pili, kupima kiwango cha sukari, una 2, una 3, una 4, ili siku kusema kisukari kimeshuka kimepanda ijulikane. Pia kujua hata mapigo ya moyo na hata kupima seli moto. Watoto wakizaliwa ni bora tukapima tukajua amezaliwa ana sickle cell au hana. Kuna mambo ya kufanya ili tuweze kupungukana na mambo kama haya. Mambo haya mara nyingi yanasababishwa na mambo mengi ambayo yanatuletea katika mazoezi ya kimaisha au kutusaidia kutuepusha na haya. Tukifanya mazoezi tutaepukana na magonjwa yaliyotajwa hapo juu. Pili, kula vyakula bila mpangilio. Kula mavyakula hauna kikomo, kula usiku saa 6 saa ngapi, yanaleta shida. Pia kuepuka kunywa pombe kupindukia kiasi, hiyo nayo inaathiri na kuleta magonjwa hapo. Nyingine kisaikolojia, kuridhika na maisha tuliyokuwa nayo. Una kipato cha chini cha juu, uridhiki, usiongezeke kutaka kuwa na mengi. Pia kuweka malengo ambayo yanatekelezeka. Ukiona malengo yafikii, unafikiria muda mrefu, utaleta shinikizo la damu. Pia kupata muda wa kushiriki ibada. Watu ambao hushiriki ibada, hatembelee mtu hatembelewi, hawa ndio wanaishia kupata matatizo. Tunajichanganya katika matukio ya social, kwenye sherehe, pia kwenye vikundi vya kusali, kuna sala, kuna vikundi vya kanisa, Yosefu. Ukiingia katika magrupu hayo yatakuondolea mawazo mabaya. Pia kupata sonona, kukaa muda mrefu unafikiri, kuto kusamehe, kuwa na kinyongo ndani ya mwili inaleta sumu ambayo inaleta magonjwa yaliyotamka hapo juu. Hutaki kusamehe, hutaki. Na imeanza tena shida yake. Imeanzia mwaka jana tumeanza kupata kesi. Mwaka tulikuwa tunakata miaka 16 tupate kesi. Lakini kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi tumeshapata kesi zimekuja na zimesababisha vifo. Kwa hiyo ni waombe, hasa wanaume, ukipata majeraha ndio wenye kazi nyingi, ajali, ufundi, kuchomelea nini, jeraha lolote lile, njoo upate tetanasi. Ni bure, dozi zake ni chache. Siku ya kwanza utachoma, siku ya pili baada ya mwezi, dozi ya tatu baada ya miezi 6, ya nne baada ya mwaka, ya tano baada ya mwaka. Ukimaliza hizo sindano zako tano, kinga miaka 30, huna shida. Kwa hiyo kwa tusiangamie kwa kukosa maarifa. Na la mwisho, wale ambao mlipataga chanjo za corona, vyeti vyenu mje mchukue na dawa za chanjo. Wale ambao hamjachanja nao vile vile ugonjwa haujaisha, kwa sababu tetanus imeweza kuingia kwenye mfumo wa chanjo kutoka mwaka 70. Wale wadudu mnafikiri waliondoka? Udongo ndio huu, watu ni wale wale. Kwa hiyo tetanus ipo. Hata hicho corona bado ipo. Tumsifu Yesu Kristo.